Mama ni wa nani? Eh?
Ya kwangu.
Ana nyoka tumboni.
Amezaa mtoto mmoja.
Has a snake.
Amezaa?
Mtoto mmoja tu.
Baada ya hapo
After that,
Hajazaa tena.
ana shida ya tumbo.
she has womb
Msaidie mchungaji.
Eh?
problem.
Ana nyoka tumboni linakula watoto, linamla mpaka yeye mwenyewe.
She has a serpent consuming children.
Msaidie.
Yeye mwenyewe anateseka.
She's also suffering.
Msaidie.
Eh?
Msaidie.
Wewe umetoka wapi?
Where are you from?
Ngorongoro.
Umetoka Ngorongoro? Hoi. Mama yeye, kaya.
How are you, Mama?
Sida.
Simama, sidaiti yai. Simama haraka mama. Mama, pole.
Mama, sorry.
Hoi. Ero la sore ngoka. Wewe ana nyoka. Na huyu nyoka kazi yake ni kula maisha yake.
And the work of this serpent is to eat, consume your life.
Anamtafuna usiku na mchana. Wewe njoo huku.
Come here.
Sema Roho Bwana nisaidie.
Say the Spirit of God help me.
Njoo. Njoo, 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 fanya haraka.
Come quickly.
Ah.
Amen.
Baya.
It's very bad.
Sema kila kilichosukwa ili kuharibu maisha yangu leo iharibike.
Say whatever that has molded so as to destroy my life, today be destroyed.
Huyu ni mkeo. Unampenda?
Sana.
Do you love your wife?
Umeteketeza pesa ili umsaidie, hakuna kitu.
You have lost a lot of money so as you can help and nothing has happened.
Eh? Kwa sababu njia unayotafuta kumsaidia huyu sio sahihi.
Because the way you use it
Msaidie.
Huyu anatembea na nyoka kwenye tumbo.
to help her is not right. She's walking a serpent in her womb.
Na huyu nyoka anamla usiku na mchana, anamtafuna yeye.
Msaidie apate watoto.
Eh?
Saidia sae.
Sasa akizazi atakuwa mkeo na atakubalika kwenye familia yenu. Na ni kitu ambacho hawataki.
If she bears children, she'll be accepted in your family and they do not want, because they're the one who be behind this manipulation.
Kwa sababu waliomharibu ni wao. Ndio maana mimi limeniuma.
That's why it has hurt me.
Mimi siumizwagi na tokeo.
I'm not hurt with the result.
Anayefanya ni nani?
Who is doing it?
Hiyo kitu ambacho mimi kinaniumiza.
That is the thing that hurts me.
Yaani huyu akizaa atakuwa mke wako.
If she bears children, she'll be
Na hatakiwi.
Msaidie mchungaji.
your wife, and she's not supposed to be.
Okay. Nitakusaidia kama utakuwa tayari kuhama ukaishi maisha yako.
I will help you if you be ready to shift.
Naishi saa hii peke yangu.
No, bado kuna muunganiko mkubwa na hichi kizazi.
There is still a great connection at this generation.
Na wasichokitaka ndio hicho kwa huyu.
And what they do not want is this from her.
Pastor, mchungaji Joe, hao watu mimi nitawatoa.
Mchungaji, Pastor, come. I will deliver these people back on one agreement.
Lakini kwa patano hili huyu aondoke akaishi maisha yake.
Let him come out from this family and live his life very far away.
Bali kabisa. Msichanganyike kwa kitu chochote.
Do not mix up in anything.
Eh?
Nakusikia.
Unanisikia hapo imekuwa ngumu. Masharti magumu. Nikimwacha watamrudia tu.
If I leave you, you'll just be back to you.
Sema Yesu wangu.
My Jesus, deliver me.
Hey! The mighty name of Jesus Christ. Come out! Nyoka wa uharibifu. Toka. Out! The mighty name of Jesus.
She has been manipulated not to be, so she cannot be official wife to the husband.
Out! Jesus name. Asante Yesu. Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Sema Yesu nikumbuke. Simamisha.
Say, Jesus, remember me. Stand
Sema tena kwa sauti, Yesu wangu
My Jesus,
Yesu wangu, nikumbuke.
nikumbuke.
remember me today.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Out the name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place from the manipulation spirit.
Mwachie aishi maisha yake. Jesus name. Hebu tusimame.
Let us all be on our feet.
Simama sehemu ulipo.
Stand wherever you are.
Chukua damu ya agano.
Take the blood of covenant.
Simama sehemu ulipo. Sema Yesu Kristo,
Stand, say, Jesus Christ,
Yesu Kristo,
katika madhabahu hii
unto this altar,
katika madhabahu hii
nahitaji utetezi wako
nahitaji utetezi wako
I need your defenders unto my life.
katika maisha yangu. Kila madhabahu waliojenga
Every altar that you build
waliojenga
kwenye kizazi changu,
kizazi changu,
unto my generation,
kwenye maisha yangu,
maisha yangu,
unto my life, by the value of the cross,
kwa thamani ya msalaba, kila nira waliojenga,
every nira
kila nira waliojenga
sema naibomoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
break it today. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Nyosha tu mikono yako juu, niombee.
Raise your hand and let me pray.
Baba, nainua mikono ya kila mtu aliyekimbilia madhabahu yako hii siku ya leo.
Father, lift the hand of everyone that has run to your altar today.
Wacha baraka zako Wacha mkono wako wenye nguvu na wenye neema yote ikajidhihirishe kwa kila mtu kama alivyokukimbilia.
Let your blessing, let your hand, powerful hand, that has all grace, manifest as the way
In Jesus name.